Hili kwa kweli limetushangaza. Mimi nilipopata taarifa zake nimeshtuka sana juu ya tendo lililotokea kwenye mtaa wangu. Limenishtusha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu limekuwa kidogo la historia ambayo mimi sijaiona katika makazi yangu sehemu tofauti tofauti. Ili mimi naiambia jamii matukio kama haya wananchi tusiwe tunayafanya, ni matukio ya kikatili ambayo kwa kweli hayafananishwi na kitu kingine chochote. Yaani matukio ambayo kwanza hayafanani na binadamu tulivyo. Kama mtu anakuwa amekuudhi, maudhi ambayo unaona kidogo yamekuingia kiasi kubwa moyoni mwako, tumia tu hata vyombo vya sheria kama wajumbe, au pengine amua tu kuachana na huyo mtu, si kumfanyia vitu kama hivi. Kwa kweli hivi havileti maana yoyote kwa jamii.
Mimi kwa kweli kama mzazi limeniuma sana. Ingekuwa ni kifo cha kawaida sawa, lakini kifo chake kwa kweli kimenisikitisha mno.
Yaani baba mwenye nyumba huyo alomuua alikuwa ni mpangaji wake. Huyo mpangaji alikuwa anatembea na mtoto wa baba mwenye nyumba na mke wake. Kwa hiyo lengo lao walipanga kwamba wamuue yule ili wao waendelee na maisha ya humu ndani, wakae yeye mtoto na mama kwa kutembea na yule mwanaume.
Tukio hilo tumeweza kuwakamata mke wa marehemu ambaye anaitwa Neema Godfrey, huyu ana miaka 41, anafanya kazi za saluni. Tumeweza kumkamata pia binti wa marehemu ambaye anaitwa Alfonsina Boniface, ana umri wa miaka 19, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kihonda kidato cha tatu. Lakini pia tumekamata mtu mwingine mmoja ambaye kwa sasa jina tunalihifadhi kwa sababu za kiuchunguzi. Hao wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo la mauaji, lakini uchunguzi wa awali ambao tumeshaufanya mpaka sasa tunazidi kupata picha kwamba marehemu huyo hapo awali alikuwa akiishi na mpangaji wake. Huyo mpangaji aliweza kufukuzwa hapo nyumbani baada ya kuonyesha tabia ambazo hazifai. Huyo mpangaji alianza kuwa na mahusiano na mke wake, lakini zipo taarifa nyingine pia kwamba mpangaji huyo alianza kuwa na mahusiano ya kimapenzi pia na binti wake.